Jambo watoto wa Mungu, furaha ipo, furaha ipo, furaha ipo. Tuko wengi lakini sauti chache. Huwa wanapenda kuimba. Wakuu wangu mnanipatia dakika ngapi? 120. 120. Afu niongeze zero huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Basi tuimbe wimbo wa kiangalia ni wimbo wangapi huo? Wimbo wa 13, ni nani aweza kuniweka huru? 13. Nani aweza kuniweka huru? Ni Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi, nguvu kushinda nipate Bwana, kwa damu ya Yesu Mwokozi. Kuna nguvu, nguvu ya Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Andika neno letu la siku ya leo, amini Mungu yupo. Amini Mungu yupo. Unapoamini Mungu yupo, na si kumwamini tu, iko kwa ajili ya kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Unapomwamini Mungu, pia ujue Mungu yupo kwa ajili ya kukusaidia. Akaongea na Yeremia akamwambia, mimi ni Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Yeremia 23:23. Tunaomba wasomaji watusomee. Kuna watu ambao walibarikiwa kupata vitabu, na ni hao watakuwa wanatuhudumia kwa mujibu wa wazee wetu. Haleluya. Wangapi wako tayari? Hakuna aliyeko tayari.
Yeremia ngapi?
Yeremia 23:23.
Tunasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Mimi ni Mungu. Tunasoma yo. Tunasoma kwa jina la Yesu I think. Mimi ni Mungu aliye karibu, asema Bwana. Mimi si Mungu aliye mbali. Amen.
Mimi ni Mungu aliye karibu, wala mimi siko mbali. Utakaponiita niko tayari, nitakusaidia. Hiyo ni maneno ambayo Yeremia amenukuu kutoka sauti ya Mungu, ambaye Mungu alimtokea akamwambia, mimi ni Mungu wako, na si Mungu wako tu, bali niko siko mbali na wewe. Inamaanisha mahali tulipo Mungu yuko pamoja nasi. Jina la Bwana libarikiwe. Mahali hapa tuko katika hema ya Bwana, tuko katika hema ya Mungu. Ni lazima tunyenyekee mahali hapa kwa sababu Mungu yuko pamoja nasi, na si pamoja nasi tu, bali kwa ajili ya kutusaidia. Unaposikia neno kukusaidia, inawezekana ni jambo ambalo usiloweza kulifanya wewe mwanadamu. Inawezekana inaweza kuwa ni jambo ambalo unaweza kulifanya, lakini inawezekana upate msaada wa ziada ili upate kukamilisha hilo jambo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana akaambia, mimi ni Mungu wako, na si Mungu wako tu, na siko mbali na wewe. Tunachotakiwa sisi wanadamu ni kumwamini Mungu kama yupo. Bwana Yesu asifiwe. Tumetoka kusherekea sherehe ambayo tulisherekea hapa, tuliamini kilichotendeka kama ni ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tulijaa na wengine wakapoteza mida yao kutembeza, wakaja kwa kulala siku mbili, kwa sababu waliamini kama Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Na waliamini kile ambacho kilichotendeka kipo na kinaishi kwa siku ya leo. Na alituachia kumbukumbu, fanyeni hivi kwa ajili ya kunikumbuka. Ndio maana tunazamilia kila wakati kufanya hiyo sherehe, kwa sababu kipo kama sisi wa Kristo na tunakiamini. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Waebrania 11:6. Kumbuka tumesema kama Mungu yupo, na inabidi tuthibitishe kama Mungu yupo. Yeremia akatuambia kama Mungu amemwambia, mimi Mungu nipo, nipo na siko mbali na wewe.
Niko kwa ajili ya kukusaidia.
Tunasoma Waebrania 11:6. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza, kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Amen.
Amen. Lazima uamini Mungu yupo. Wakati unapoamini kama Mungu yupo, itakuwa ni chanzo na kuongeza kasi ya kitu ambacho unapenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaamini kila kitu ambacho unapenda kukifanya, ambacho unadhamiria kukifanya, kipo na kinaishi. Ndio maana akasema ni lazima kwanza uamini kama mimi nipo na ninaishi. Bwana Yesu asifiwe. Amini kama Mungu yupo. Wakati unapopitia shida, amini kama Mungu yupo. Wakati unapokuwa na shida, sio kusema kama Mungu hayupo. Unapopitia changamoto, sio kusema kama Mungu hayupo. Unaweza kuwa mwombaji, unaenda sehemu unawekea watu mikono na wanapona, na wakati ndani ya ndoa yako ama ndani ya familia yako mko changamoto, sio kusema kama Mungu hayupo. Mungu hajaja kwa ajili ya kuokoa familia yako tu. Mungu amekuja kwa ajili ya kuokoa walio wake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana inaweza kuwezekana ndani ya familia yako changamoto bado zipo. Inawezekana unaweza kuwa mhubiri, inawezekana unaweza kuwa mwombaji, lakini wapo watu ambao bado hawajaamini kama Mungu yupo na bado Mungu anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Amini Mungu yupo. Tusome katika kitabu cha Kutoka 3:1-8 tusikie.
Tunasoma Kutoka 3:1-8.
Ndio.
Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati
Bwana alipoona Musa amegeuka.
Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapa unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu walioko Misri, nami nimesikia
Sauti.
Nami nimesikia kilio kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema. Kisha Bwana.
Ishie hapo tu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema, akasema na Musa. Wakati Musa alipoona kijiti kinajitokeza, Musa alijua kama ni Mungu mzima. Lakini wakati alipopenda kugeuka, Yesu Mungu mzima akamwona, akamwambia ni mimi Mungu wako, Mungu wa Isaka na Yakobo. Nimesikia sauti ya watu, ya watoto walioko, watoto ambao wanahangaika kila siku. Mungu anasikia kwa sababu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasikia kwa sababu yupo. Asingelikuwepo asingelisikia. Wakati unapopita na wakati unapokuwa na changamoto, omba Mungu. Yeremia ametuambia Mungu yuko karibu nasi, hayuko mbali na sisi. Eti nimesikia sauti, nimesikia kilio chao, na mimi nitashuka. Mungu atashuka. Asingelikuwepo asingelishuka. Bwana Yesu asifiwe. Tunasema kama amini Mungu yupo. Eti nimesikia sauti ya vilio vyao, watesi wao, jinsi wanaowasumbua, jinsi wanaowatesa, na mimi nitakuja kwa ajili ya kuwatoa katika mikono ya huyo Farao. Inawezekana watoto wa Misri walikuwa tayari wameshakata tamaa, lakini kumbuka Mungu akisema inaweza ikachelewa, lakini haiwezi kubadilika. Hivyo hivyo wakati unapopitia changamoto, jua kama Mungu yupo. Jua kwamba Mungu yupo. Kinachotakiwa kwako ni kumwamini kama Mungu yupo. Ni lazima ukiri Mungu yupo, na mengine yote muachie yeye anayefanya makuu, anayepindua meza. Kila ambacho mwanadamu hatarajii, Mungu ndicho anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Eti nimesikia kilio cha sauti yao, mimi Mungu nimesikia, mimi Mungu nimekasirika, na mimi nitakuja kwa ajili nije kuwaokoa. Hiyo that was the point. Nitakuja kwa ajili nije kuwaokoa, kwa sababu mahangaiko wanaohangaika yametosha. Bwana Yesu asifiwe. Usipende kuona muujiza wa Mungu wakati hauna tatizo. Usipende kuona muujiza wa Mungu wakati hauna tatizo. Katika ulimwengu wa kimwili kuna watu wanasema mimi wanatoa michango kila siku kila siku, sasa mimi watanisaidia siku gani? Haya, so, huo mmoja sasa tuone kama watakusaidia. Kuna mtu anapenda tatizo? Hello? Kuna mtu anapenda tatizo? Na wakati wa tatizo ndio Mungu sasa anafanyaje? Anashuka. Hauwezi kumwona Mungu wakati hauna tatizo. Kinachotakiwa ambacho assignment ambayo unapaswa kuamini, amini kama Mungu yupo na Mungu bado anaishi. Ndicho kitu pekee ambacho sisi wa Kristo tunapaswa tuzingatie, kwa sababu Mungu yuko karibu na sisi. Mungu hayuko mbali na sisi. Akasema mimi ni Mungu wako. Kwa sababu unaweza kufikiri uko ndani ya Yesu ndio hauwezi kupata tatizo. Shida na tatizo ni sehemu ya mwanadamu. Hakuna haja ya kukwepa shida, hakuna haja ya kukwepa tatizo, kwa sababu kama unaye mwili ambao umezaliwa na mwanamke tayari unayo shida. Hapa Chini ya jua siku zetu za kuishi zimehesabiwa, hakuna kukwepa. Bwana Yesu asifiwe. Imeandikwa, lakini kitabu cha Isaya 41:10, msiogope. Tusomee mtumishi. Msiogope. Yuko pale kwa ajili ya kutusaidia. Tumesema Mungu yupo. Isaya 41:10. Msomaji hayupo.
Nasoma Isaya 41:10. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Usiogope kwa maana mimi, nani huyo?
Mungu.
Hello? Usiogope kwa maana mimi yu pamoja. Nani huyo? Watoto wa Mungu. Endelea.
Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Amen.
Nitakusaidia, nitakushika, nami nitakuwa katika mkono wa kuume wangu. Haijalishi tatizo gani ambayo unapitia, haijalishi changamoto gani unayopitia, amini Mungu yupo, usiogope. Yeye Mungu aishie, yeye Mungu ambaye yuko mbali na sisi, yeye Mungu ambaye yuko karibu na sisi, yuko tayari kutusaidia. Only one point. Waamini kama Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Amini Mungu yupo. That's the key. Huo ndio ufunguo. Siwezi enda kwa mtumishi Pastor Zai anisaidie wakati mimi simwamini kama yeye anaweza kunisaidia. Wakati yeye ananiona kabisa Pastor Kapela, hapana. Kila nikimwambia haiwezekani. Uko utakuwa tayari kunisaidia? Ni lazima kwanza nimwamini, nimuoneshe heshima, nimuoneshe nguvu zake, ili sasa wakati atakaposhikwa na tatizo niende mbele ya macho yake, niende kumwambia 1 2 3, naye yuko tayari kunisaidia, kwa sababu tayari nimeamini kama yule mtu anaweza kunisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli waliteseka miaka na miaka, lakini maandiko yanatuambia walikuwa wakimlilia Mungu usiku na mchana, na ndipo akatokea watumishi wa Mungu. Ndipo akatokea watumishi wa Mungu. Nenda uambie sasa mimi nakuja kuwaokoa. Mungu akitaka jambo lake litendeke hakuna kulizuia. Mungu akitaka hiki kitakuwa, na ni lazima kitakuwa. Tusome kitabu cha Kutoka 7:1. Iko haraka haraka.
Tunasoma Kutoka 7:1. Bwana akamwambia Musa, angalia, nimekufanya wewe kuwa kama Mungu kwa Farao, na huyo ndugu yako Haruni atakuwa nabii wako. Amen.
Mungu akipenda jambo lake ni lazima kitaeleweka. Musa alipenda kusema mimi sipendi Najua kigugumizi kama kawaida. Haya, Haruni nenda pale. Ili jambo lake lifanyeje? Likamilike. Hapa tumeongelea kama Mungu, amini Mungu yupo. Haya yote tunayoongelea kwa siku ya leo ni maneno ya Mungu ambayo yakipita ndani ya watumishi wa Mungu. Tumaini Mungu, ndani yake mna uzima. Hata watu wanaokusumbua, watu wanaokuchosha, kimbilia Mungu. Kimbilia Mungu. Mungu ni kimbilio. Ndio maana akatuumba kwa ajili ya kazi moja tu. Mungu alikuumba wewe na mimi ni kwa ajili ya kumwabudu peke yake. Sisi ni maua ya Mungu. Ulimwengu huu ni bustani ya Mungu. Ndio maana tunakusanyika, tunasifu na kumwabudu. Unastahili, unastahili, unastahili. Wenye kwaya, sisi wakati Mungu anaimba, sisi tunanyenyekea, tunawasikiliza. Wakati wa mahubiri viti vyote vinakuwa ha. Last week nilisikia msimamizi alisema mko mnarefusha. Kule wakasema amen baba. Na huko akasema wanafikiri ni fani. Alikuwa anamaanisha tunawasikiliza, nyinyi hampendi kusikiliza neno. Maandiko yanatuambia na neno la Mungu lio wingi ndani yetu. Kwa sababu tunapotoka hapa usiwe adui wa kusumbua huko nje. Bwana Yesu asifiwe. Eti nitakuwekea Haruni, Haruni atakuwa msemaji wako, kwa sababu nitakayoyanena mimi utamwambia Haruni, na Haruni ataenda kumwambia wale sehemu ambayo inahitajika message yenu. Ninapenda kuambia kwa siku ya leo kama Mungu bado anaishi, Mungu bado yupo, Mungu bado anasema. Mungu anasema kupitia watumishi wake. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Kutoka 4:16 hadi 17. Tunapenda tusikie Mungu akipenda neno lake ama akipenda jambo lake ni lazima liwezekane. Hakuna kisichowezekana mbele ya macho ya Mungu. Hakuna shida ambayo haiwezi kutatuliwa mbele ya macho ya Mungu. Kitabu cha Kutoka 4.
16 hadi 17.
Ndiyo.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Mwako, na kwa hiyo utazifanya zile ishara. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Inaeleweka vizuri hapa. Mungu akipenda jambo likamilike. Zile ishara ambazo ungelifanya atazifanya kupitia nani? Kupitia wewe. Kwa sababu mimi nimekutia nguvu, nimemsimamisha kwa ajili yako, ili watu wangu wapate kukombolewa. Wana wa Israeli walikuwa tayari wameshakata tamaa. Farao alifikiri kama yeye Mwisho. Alifikiri kama yeye ni Alfa na Omega, alifikiri anaweza kufanya chochote kile ambacho anastahili kukifanya, lakini yupo Mungu ambaye yuko juu ya kila kitu. Sema amen. Aliwasumbua miaka na miaka, akawatumikisha jinsi waishivyo, jinsi apendavyo, lakini siku ambayo ilipitia, siku ambayo ikafikia, alichokiona hakutarajia kukiona. Lakini hivyo ndivyo jinsi mapenzi ya Mungu ilivyo. Unaweza ukafikiri ni ndoto, lakini huyo ndio Mungu sasa hivi anafanya kazi yake. Unaweza kufikiri huyu ndio yule, yes, ndio yule, kwa sababu Mungu ametenda. Unaweza kufikiri hiki ndicho kile ambacho kilikuwa hakiwezekani, ndicho kile, kwa sababu Mungu ametenda. Sema amen. Amen. Tunachohitaji kutoka kwako ni uwe na imani na kumwamini kama Mungu yupo. Uwe na imani kama vile kitabu cha Ibrania kinasema. Na Yeremia akakanusha akasema kama mimi ni Mungu wako, niko karibu yako na siko mbali yako. Ninachohitaji kwako ni kuweka imani kwangu na uniabudu kwa haki na ukweli, na mimi nitakuonekania. Amen. Meshaki, Isaka na Abednego. Sipendi kusoma kwa sababu ni historia ndefu, nitafupisha. Wakati walipoambiliwa waabudu sanamu, wakati amri ama filimbi zilizopigwa, hawakukubali kwa sababu walijua kama wana Mungu. Walikubali, walijua kama wana Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na wakafikia wakasema, hata kama Mungu hatatusaidia, lakini hatutaabudu miungu. Hasira ya mfalme ikapanda. Hamwezi kuongea na mimi hivyo, hamwezi kuongea na mimi nyinyi kama wanani. Tutajua kama Mungu wenu atawasaidia. Lakini kilichopitika na kilichoonekana kilionekana kama vile miujiza, lakini ndivyo jinsi Mungu anavyoishi. Moto ukachochewa, ukachukuliwa. Kulikoni wale kwanza watupwa motoni, wale ambao walikuwa wanawashika wao kwanza wakatangulia, wakateketea, na baadaye wakaingizwa. Lakini mule Mungu mfalme aliwaona wanatembea katikati ya moto wakiabudu. Na hapo ilikuwa ni chanzo cha mfalme kuabudu na kuamini kama Mungu yupo. Chunga imani yako ili anayekutizama, anayekuangalia ajue kama Mungu yupo ndani yako. Chunga imani, usikate tamaa. Tamaa ni adui ya maisha. Tamaa, ukikata tamaa ni shetani. Shetani hapendi ufanye kile ambacho Mungu anahitaji ukifanye. Wakati unapokuwa na imani, wakati unapomwamini Mungu, wakati unapojua kama Mungu yupo, hapo ndipo wakati shetani anakuja kama anapenda kuaminisha kama Mungu hayupo. Wakati unapoamini Mungu yupo, wakati unapofuatilia kila step ambayo Mungu anahitaji kuifanya, shetani naye anafuatilia kila step ambayo unapitia ili akuaminishe kama Mungu hayupo. Na kwa ajili ya mateso ya sisi wanadamu na kwa ajili ya hali ambayo tunayoishi, unafika unakufuru, unasema kweli Mungu yupo? Ndiyo, Mungu yupo. Wana wa Israeli walikuwa walikata tamaa, walikuwa wameshakata tamaa, lakini yule Mungu wa mbinguni Yule Mungu aishie mbinguni, yule Mungu ambaye anayetenda, yule Mungu ambaye anayefanya kazi, alishukia watoto wake, alishukia watu wake, alishukia manabii wake na kuwapa nguvu na kwenda kuambia saa imefika. Hakuna mtu alikuwa anafikiri kama kunaweza kuwa mtu anaweza kwenda kumfesi Farao kwa hali na mamlaka ambayo alikuwa nayo. Lakini ngoja nikwambie, Mungu yuko tayari kukusaidia. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu hayuko mbali na wewe. Haimaanishi wewe ni mgonjwa miaka yote. Haimaanishi unasumbuliwa na magonjwa yasiyowezekana. Kama Mkristo, amini Mungu yupo. Amini Mungu yupo. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Kwa kweli mambo ya Mungu ni mazito sana. Bwana aliwatendea Waisraeli kutoka mikononi mwa Wamisri. Waisraeli wakapata kupona kupitia kwa sababu Mungu yupo. Bwana wa mwanadamu.
Audio Jungle.